Mtu wa Mungu, leo nataka nikuulize jambo hili. Imani yako itakuwa lini? Imani yako itakupa matunda lini? Imani yako itakubadilisha lini? Imani juu ya Kristu Yesu itatenda kazi kwenye maisha yako lini? Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hapa duniani bila imani utaishi kama makapi. Ukiwa na imani utaamsha milima. Ukiwa na imani utaambia mti hama, fanya hivi. Ukiwa na imani unatembea na uhakika. Watu wengi hapa duniani ambao wamefanikiwa, wamefika mbali na kuwa watu wakuu hapa duniani, wameweza kujua kwamba chochote kile wanachokihitaji hapa duniani kimebeba imani. Lakini imani ni kitu gani? Imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini pia imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo, sio neno la waimba singeli, sio neno la waimba gospel, sio neno la watu wengine, ila neno la Yesu Kristo. Neno la Kristo linapatikana wapi? Ni kwenye maandiko matakatifu. Ni lini utataka imani kutoka kwenye maandiko? Ni kweli umepuuza sana, ni kweli umedharau sana Biblia, ni kweli muda mwingi sana unaomba, unatamka, lakini bila mizizi kwenye maandiko matakatifu. Unaposali bila maandiko matakatifu ni kama tu unajitamkia tu. Unaposali bila kulifre kwenye maandiko matakatifu ni kama tu unasema tu. Kusema tu bila misingi ya neno la Kristo ni sawa tu ufanye chochote tu. Maisha yako usifanye tu kitu, fanya kitu kwa imani ya neno la Kristo. Mafanikio unayoyahitaji, uponyaji unaohitaji, kibali unachokihitaji, kuwa mkuu unakohitaji, kote kumejificha kwenye maandiko matakatifu. Leo nikisema umebarikiwa, hakika utabarikiwa. Leo nikisema utainuka, hakika utainuka. Leo nimesema utastawi na kuwa nyota hapa duniani, hakika utastawi na kuwa nyota. Kama wakina Petro walivyoandamwa na samaki, na wewe hayo mambo lazima yakupate kwa jina la Yesu Kristo. Bila kujali ni dhambi ngapi, bila kujali ni laana ngapi, bila kujali ni vikwazo vingapi, leo navibatilisha na Mungu anaenda kutenda jambo kwa ajili ya maisha yako. Mungu amesema kwenye maandiko matakatifu kwamba atawalaani wanaokulaani na atawabariki wanaokubariki. Na mimi leo nakubariki kwa jina la Yesu Kristo na utabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yako lazima ifikie hatua uweze kuamini kwamba Mungu yuko upande wako na anataka ufike mbali na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Mungu ameandaa baraka nyingi, baraka za kustawi. Ni kwa nini mpaka leo hautaki kujishughulisha? Mpaka leo hautaki kufanya kazi? Mpaka leo unasubiri watu wakupatie kitu chochote unachokihitaji? Ni lini utaanza kutengeneza misingi ili Mungu aanze kuonesha baraka kwenye kazi ya mikono yako? Baraka za Mungu zinapita kwenye kazi ya mikono yako. Ni lini utafanya jambo? Maandiko matakatifu yanasema kwamba mkono uliobarikiwa ni ule unaotoa. Lakini kama unapokea tu kila siku hapa duniani, utasubiri sana kupata baraka. Ndio maana watu wengi hapa duniani wanabarikiwa wale wanaotoa. Unaweza ushangae mtu fulani anajitoa sana, lakini yeye ndo anayefanikiwa kila siku. Lazima ufikie hatua ujiulize maswali, mtu wa Mungu. Tusikubali kushindwa na watu wa dunia. Watu wa dunia wamefanikiwa sana. Kwa nini watu wa Mungu, mbali na kuwa na nguvu ya Mungu, kwa nini hatufanikiwi? Ni kwa sababu sisi tunataka kupokea tu, hatutaki kutoa. Ni lini utaanza kuwabariki wenzako? Ni lini utaanza kuwatamkia baraka wenzako? Ni lini utaanza kuwaombea wenzako ili utoe, ili na wewe uzidi kupokea zaidi, ili ubariki na wewe uzidi kubarikiwa? Watu wa Mungu, tuache kuishi kizamani. Watu wa Mungu, tuache kuishi kuhitaji tu kupokea na kuombewa, na sisi tuwaombee watu wengine. Maisha yako ukianza kuwaombea wengine, maisha yangu ukianza kuwabariki wenzako, utabarikiwa na kuzidiwa na mambo makubwa, na Mungu atakuandama kwa malaika zake kila mahali. Leo ni siku yako ya kubarikiwa. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.